Showbiz.
Nashukuru dili la pili nimepata. Namshukuru Mungu, Mungu ni mwema siku zote za maisha yangu.
Wewe unaangalia nini kabla ya kuja kulitangaza rasmi dili kama?
Naangalia uaminifu wao kwa sababu ndio maana kabla sijaja nilikuwa mteja wao. Kwa hiyo nikanunua sana viwanja kwao, nikaona waaminifu. Sikukopa, nilinunua keshi, lakini walikuwa waaminifu kweli, viwanja vimepimwa, sio matapeli. Ofisi yao pazuri. Ofisi yenyewe ipo Posta. Wewe ushawahi kusikia ofisi Posta ustuki? Ha. Ofisi hapa Ikulu naiona ile. Kwa hiyo wana uhakika kabisa wako vizuri, hawana shida, wateja waje wa kutosha.
Umepewa dili la kutangaza viwanja. Unapoishi umepanga ama ni nyumba yako ambayo unaishi?
Umri huu nikapange, Mungu anisamehe. Namshukuru Mungu. Nimebarikiwa kujenga nyumba, nimebarikiwa kupata kumiliki viwanja vingine, nimebarikiwa kumiliki kimkokoteni kimoja ambacho tunanyang'anya na mume wangu. Akiwa nacho yeye mimi nakuwa sina, nikiwa nacho mimi anakuwa hana, lakini hicho tunashukuru. Na watoto, nimebarikiwa kupata watoto wazuri, namshukuru Mungu. Vitu vyote ambavyo Mungu amenibariki, kuna watu wanaomba, wanasali mpaka usiku hawajapata. Lakini mimi Mungu kwa upendo kabisa amenipa. Namshukuru sana. Namshukuru pia alivyoniumba. Yaani ni msichana mrembo sana. Yaani msichana mzuri, mrembo, anavutia. Sio lile zuri. Yaani unajua hata sukari ikizidi sana chai inakuwa mbaya. La kutisha na sio baya, yaani lipo katikati fulani hivi. Napendeza lakini.
Kwa mume wako ndo ana kila sababu ya kukupiga anapokutana na hizo DM za watoto huko Instagram.
Yule baba anatoa makonzi. Lakini kwa sababu wote ndio tuko hivyo hivyo, mwenyewe pia nikimkuta natia makonzi, kwa hiyo tumekutana yeye tunajua. Mimi nikipewa hata siku mbili kwa mtu mwingine niende, sitoweza kukaa naye. Na yeye akichukuliwa kwenda sehemu hatuweza kuishi huko. Kwa hiyo tumekutana wenyewe, kuna aina yetu ya maisha yetu tunayoishi. Tunapatana, tunasikilizana. Kwa hiyo ndio hivyo maisha yanaenda. Lakini akikuta DM hawezi kukaa kimya, atakurushia hata kibao cha mbuzi.
Wifi yako amekufezesha.
Amenivua nguo. Chafezeka, lakini huwezi jua, tumepanga wenyewe dili. Labda aolewe yule, akishaolewa miezi mitatu tutamchukua sisi. Kwa sababu talaka tatu.
Akapata talaka tatu.
Ilikuwa tatu, tulikuwa tunamuuliza shema, nikawa sina uhakika. Ilivyotoka kabidi niweze kutembeza ile talaka kuuliza inasu hii. Wakanijibu inasu hii. Kwa hiyo lazima mpaka aolewe tena kwa mtu ambaye amependana naye. Kwa hiyo yule kama ametamaniana naye, ndio hiyo ndio kupenda kwake, kutamani baadaye unampenda. Sio yaani kama vile mcheze dili unajua. Sare, yani kama mpange dili kwamba Sare kama yule mwanamke Dula kwambia kama wewe afu nitakulipa. Alafu ukimwacha wewe utamchukua. Hiyo haitakiwi, inatakiwa wapendane. Sasa kama vile tukio limetokea. Mimi tukio kiasi fulani kama sengine yaliniumiza sana kwa sababu litatokea hivi baadaye mimi ndo nitaoa tena.
Okay.
Kwa sababu najua atarudi miezi miwili tunampa.
Hauoni kwamba mke wake Dula wa kwanza atakuwa amefurahia kwa sababu wakati Zaylissa anaolewa ulisema kwamba hauifahamu ndoa ya kwanza wala hauijui, lakini mwisho wa siku nayo hii ikavunjika. Huoni kama kwako pia kidogo hivi imekula kwako?
Ile kwangu kuhusu nini? Afurahi yeye kuhusu kitu gani? Yeye Dula kile mwanamke anaamua kuwa naye atakuwa naye, sio lazima mpaka awe na yeye. Sio, unanielewa?
Ndio.
Dula yeye anachagua, ana machaguo yake. Apangiwi machaguo. Mimi mwenyewe ananiletea ndio huyo huyo. Upo. Hawezi kufurahia yeye mwenyewe pia kwa sababu hayuko na Dula.
Ulikuwa ukimsifia sana Zaylissa, binti ambaye ana tabia njema ni, lakini sasa hivi ameonekana kama watu tulivyomfahamu tabia zake ni tofauti na sasa. Hivi unavyoona kile kinachoendelea kwenye mitandao kinakupa picha gani?
Hamna kavurugwa. Yaani mtu kivurugwa anaweza kufanya chochote. Umeona? Yaani kapaniki. Anatakiwa tu atulie tu relax. Sisi tunampenda. Mimi binafsi nampenda, familia inamhitaji, arudi kwenye familia yake.
Kwa hiyo ukapaniki kwa sababu gani?
Kapani kwa sababu si hajategemea. Yaani ukipata kitu ambacho hukutegemea lazima utajikuta na kitete. Lakini kitu ambacho umetegemea, umestahili kukipata, huwezi kuwa na kitete. Zai hakutegemea kama labda kana Dula wataishi muda huo. Lakini kwenye maisha ya ndoa yake aliishi vizuri, walipendana, walikuwa na upendo. Kwa hiyo jambo la kuachana limekuwa kama ghafla mno. Na Dula ni mwanaume mzuri.
Ndio.
Dula ni mwanaume mzuri, anajua kutunza mke wake, anatunza mpaka mtoto wa Zai kwa upendo, na sisi wote tunampenda mtoto wetu. Yule ni mwanetu, yupo kwenye familia yetu.
Uliona ile video anavalishwa viatu na Manara?
Ile sijaiona, ila watu wameniambia wengi, wamenitumia wengi sana, wengine zingine sijafungua.
Walivyokutumia ukaangalia.
Zingine sijafungua, ni pressure.
Ulichanganyikiwa na wewe ama ulifanya?
Imenivuruga ndio, yani nimechanganyikiwa, nimekopa dukani kwangu kabidi nitafute usingizi hauji, unachanganyikiwa, ili nivuruga kwa kifupi.
Kwenye interview moja ya Zaylissa alisema yeye kwenye ndoa kama alilazimishwa, hakuelewa yani akajikuta tu kaolewa.
Hamna ndoa za hivyo, hizo ndoa za zamani. Sasa hizi watu wanapendana sasa.
Wanaambizana kabisa njoo nyumbani hivi na hivi. Hiyo ndoa kwamba sikulazimishwa hiyo haipo.
Na alisema hamfahamu Dula kabisa, ila wewe anakujua kama dada yake.
Anamjua Dula, mimi wifi yake. Kwani toka mwanzo nilikuwa namjua mimi. Mimi wifi yake, ila kwa sababu tunashauriana, mimi ni mkubwa kwake, kwa hiyo tunaishi upendo huo. Toka zamani kile anazoea kuniita dada dada.
Okay.
Kutoka tunashauriana na kupendana.
Kwa hiyo uamuzi ambao ameamua kuchukua na kufanya,
Nyie mmechukua hii nani yake? Instagram yao kwa ajili ya kuwatagi.
unadhani anachokifanya sasa hivi labda kuachia video na Manara labda ama kudate na Manara yuko sawa?
Sina uhakika kwenye kudeti hapo sasa. Ila kama ikitokea kweli sio sawa.
Sasa
Yeye amefanya haraka kidogo.
unamshauri nini sasa? Muangalie.
Ushauri wangu ni kama sisi nakupenda, rudi kwenye familia yako.
Huko amepotea.
Arudi tu. Ukisharudi nyumbani, ukikaa nyumbani ukitulia, ndio unajua kumbe nilipotea. Lakini ukiwa kule kule unakuwa hujui.
Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba Manara na Zaylissa wanamrudishia Dula kwa sababu Dula pia alishawahi kama kuchati, kukomentiana na Rushaina. Kwa hiyo hiki kinachofanyika sasa hivi ni wanamlipizia kile ambacho alikifanya mwanzo.
Hamna. Na salia hakuna mapenzi ya kulipiza. Kwamba yani eti mwana mtu kafanya na wewe umpende, hapo hapo hapana, labda kama kwa mipango toka zamani. Hakulipiza na Dula kuonyesha dalili yoyote. Yeye kama alikomentiana kama kawaida tu wasanii, kama msanii mwenzake.
Okay. Sawa, sasa hivi labda pia mdogo wako Dula unamwambiaje?
Namwambia relax, I enjoy. Aniachie mimi hiyo kazi ya hao viumbe wawili.
Utawafanya nini?
Mie sitotangaza maana watajipanga. Nikiwaambia nitafunga babasi watakuwa watoki nje. Kwa hiyo nitajua cha kufanya.
Sawa. Kitu gani unachokikumbuka kipindi kile cha wifi yako bado yuko kwa Dula ukiwa unaenda kumtembelea?
Mimi nakumbuka vinywaji alikuwa ananunua crate crate, sio soda mbili tatu. Mimi hapa nakumbuka juisi zake nzito. Zai una juisi nzito. Na upendo wako, anacheka, anafurahi. Sio mtu mwingine anakukaribisha ameenda ndani amenuna. Yeye anacheka, anafurahi. Zai ana upendo, hata kama mkipata tatizo atawasaidia hela ndogo, sio mamilioni ya hela, lakini ana manyanyaso. Sasa kuna mtu anaweza kupata milioni, milioni 3 na ila ana manyanyaso. Zai ana manyanyaso, ana upendo na anatoa kutoka moyoni. Na anatoa yeye, sio mpaka amwambie Dula. Kama anaweza kukusaidia atakusaidia yeye. Mimi nishamjaribu mara nyingi tu, nishampigia simu. Naambia nimekaa hapa mafuta yameisha, sina cha mafuta nini. Niko na mume wangu mafuta gari yamejaa top. Namwangalia tu ni mtu aina gani. Basi Damina mna shida Damina, kuna Damina toka zamani. Ngoja basi mimi nitafight hapa. Kama anacho anakutumia.
Okay.
Damina yeye wapo tia mafuta basi uende. Yaani nikwambie mtu ana upendo ndio yule mwanamke. Ndio maana shetani naye hapendi watu kama wanakutana, alijua Dula ataendelea nini hivyo. Wanataka tu hapo awe na hela achezee afanyeje, ndio watu wanaona raha. Kwa hiyo angekuwa na yule mwanamke wake angeendelezana kufanya maendeleo. Sio wote wanapenda.
Kuna watu wanatabiri wanasema pale hakuna mapenzi yoyote Manara na Zaylissa. Labda kama kweli kuna mapenzi kwa wewe unavyoona, hivi penzi litaendelea ama litaishia njiani?
Mimi mwenyewe nishakwambia nimelipa miezi miwili aliendi kokote.
Umelipa na miezi miwili hivi.
Aliendi kokote, nitajua cha kufanya. Anarudi. Anarudi kwake. Mpira unarudi kwa kipa.
Showbiz